Tuelewe ya kwamba yeyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Idi ni sawa sawa amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kuisha kwa Ramadhani sio kufunguliwa kuendelea kufanya maasi. Kama tulivyojizuia na kufanya machafu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi twendeni tukajizuie tena kuyafanya maasi hayo katika miezi mingine inayofuata. Ramadhani ni fursa na sisi natakiwa tuitumie, na fursa hiyo maana yake tumejifunza mengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni waasi wa Tanzania wote ukarimu ambao tumeuonyesha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wale Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini Watanzania sote tumekuwa wakarimu katika mwezi huu. Sasa twendeni tukaendeleze ukarimu huo katika miezi mingine iliyosalia kwa kuwasaidia mayatima, watoto wanaoishi katika mazingira magumu, wajane na watu wasiojiweza, kwa sababu kuyafanya hayo ndiyo Uislamu kwa ujumla. Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu, Mwenyezi Mungu awabariki viongozi wetu wa dini na serikali, Mwenyezi Mungu awabariki Watanzania wote kwa ujumla.
Tunajaribu kuangalia ni jinsi gani ambapo tutakuwa nao pamoja kwa sasa kama tulivyoanza, lakini na kwa baadaye, na kwamba litakuwa kwamba ni jambo ambalo lina mwendelezo, na baadaye pia kualika watu wengine zaidi waweze kufanya hivyo. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na baada ya hapo tumeona pia jioni hii tuweze kuhost hii iftar kwa wenzetu ambao wapo katika mfungo, ambapo tunajua kwamba wengi wanakuwa wamefunga wakiomba. Kwa hiyo tunaomba nao pamoja, lakini pia kuweza kuwasaidia vijana na kizazi kinachokuja katika hawa watoto. Lakini hawa watoto pia tumetaka kuwa connect na watu ambao tunafanya nao kazi pamoja, wafanyakazi na makampuni, ili waweze kupanua mawazo yao zaidi, waweze kujua kwamba ulimwengu unaelekea wapi. Kwa hiyo kwa kuwao kufikiria katika ukubwa huo, basi itatusaidia sisi, kwa sababu hao ndio taifa la baadaye ambalo ndio taifa la sasa tunalijenga pamoja. Kwa hiyo tunaamini pia hawa ndio vijana ambao tutakuja kufanya nao kazi pamoja zaidi kwa ajili ya kujenga taifa letu na kukuza kampuni ya kwetu pamoja na partners na watu ambao tunafanya nao kazi.
Kwa siku kama leo tunafurahi sana kushirikiana na SAG kama wadau wetu. Kauli mbiu ya Vodacom ni pamoja tunaweza, na kwenye jambo lolote vile kushirikiana na watu wengine ni kuweza kufanikiwa zaidi. Kwa hiyo tunapokuwa na shughuli kama hizi kama iliyofanywa na SAG, sisi ni wadau wao katika masoko. Inakuwa ni jambo zuri. Walianza mchana kwenye kituo cha watoto yatima ya Mtambani na hata wakaja kutufuturisha hapa. Nadhani tukiwa na events kama hizi zinakuwa ni nzuri zaidi, kunetwork vile vile kutokana na wadau tofauti tofauti, lakini pia kubadilishana mawazo na kusaidia. Kwa hiyo events kama hizi ni nzuri sana.